Ingwe na
Habari ya uzima mwamba.
Mwamba amemwona. Mama bali. Habari ya uzima.
Ni wewe tu, ni wewe tu,
Mahali hapa, mahali hapa,
ni wewe tu, ni wewe tu,
mahali hapa,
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 ni wewe tu,
mahali hapa, Yesu mahali
ni wewe tu, ni wewe tu,
oh mahali
ni wewe
Bwana mahali
ni wewe tu,
Yesu mahali
ni wewe
Jehova mahali
ni wewe
Mungu mahali
ni wewe tu,
mahali
ni wewe tu,
mahali
ni wewe tu,
Tata we,
ni wewe tu,
Yesu we,
ni wewe tu,
Ekyara we,
ni wewe tu,
Ekyara we,
ni wewe tu,
Sere
ni wewe tu,
Sere
ni wewe tu,
Sere
ni wewe tu,
Sere
ni wewe tu,
Kyara we, Kyara we, Kyara we, Kyara we, Kyara we, Kwetata, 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 Sere kwimwene baba, sere kwimwene baba,
ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu,
wenda muri,
ni wewe tu,
wenketi baba,
ni wewe tu,
sere kwimwene baba,
ni wewe tu,
wikemo we,
ni wewe tu,
wempoki we, Kinayo dunia kung'ang'ania kwa Yesu,
ni wewe tu. Kwa Yesu,
heri kung'ang'ania kwa Yesu,
kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote.
Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu,
Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu,
kwa Yesu, bila kujali Heri kung'ang'ania imani, heri kung'ang'ania imani, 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 Heri kung'ang'ania imani, heri kung'ang'ania imani, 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 imani.
kitu chochote. Kitu chochote. Kitu chochote.
Kama nilivyoahidi katika nyimbo mbalimbali kwamba nitaendelea kuleta vilio vya Watanzania mbalimbali, na kwa wimbo huu naleta kilio cha wafanyabiashara wanaopambana kujitafutia riziki, wanavyoingia matatani kulingana na ugumu.
Ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbafumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Wanalia wafanya biashara, wanaomba serikali wasikilize. Kwa kusema haya hatupingani na serikali, ila tunaomba vilio vyao visikilizwe. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Mimi nasema kwamba kama ni uzalendo, basi wote tufunge mikanda, sio wachache wawe kama mbuzi wa kafara, alafu wengine waishi kwa kujinemesha. Sheria za usimamizi wa rasilimali za taifa zitazamwe kwa jicho lingine, ili kila mmoja aone vyema na afurahie kuwa kwenye nchi ya Tanzania aliyotupa Mungu wetu. Hayo ni machache ndani ya wimbo huu. Nikipata nafasi tena nitazidi kuelezea changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wanadamu duniani. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho.
Nchi imefikia mahali ambapo sasa hivi lazima tuseme ukweli, wapigaji wamekuwa wengi. Wapigaji ni wengi. Wengine utasikia tu mama anaupiga mwingi. Sio anaupiga mwingi kwamba anamsifia kwenye moyo. Anaupiga mwingi yeye, anaiba hela. Anatandika pesa alafu akija huko anajifanya anasifia. Sikia kitu kama hicho. Lazima mjitafakari, na hasa mkurugenzi mpya, usije ukaleta mzozo wa watu wa Kagoma wenye mabasi alafu baadaye ukaanza. Maana siku hizi kuna tabia imeanza, na hasa wenzetu wa huko mbele huko. Watu wa Kigoma wanasikia wanampinga mama, mnapangazia wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayeleta sheria, mnayeleta vitu ambavyo havitekelezeki. Watu wa Kigoma au watu wakifanya hivi kwenye haki zao za msingi, na mama hawa anampinga mama. Nyinyi ndio mnayepinga mama, mnaweka mavitu ya ovyo ovyo. Nyinyi ndio wapingaji wa mama. Na nataka hata mama alisikie huko aliko kwamba wapingaji wako kwake na taasisi zake. Hawa ndio wapingaji wakuu, wanaweka vitu ambavyo havitekelezeki. Ndio kweli huo. Maana sasa hivi kila mtu anataka kusanye pesa ili azitwange. Nyinyi semeni tu leo bunge tuamue pesa zote, taasisi zote, hizi authority zote, mamlaka zote zinazokusanya pesa ziingie kwanza sijui benki kuu, alafu wapewe kidogo kidogo, kama mtaona hizi sheria zinakuja hizi. Sasa hivi sasa si anakusanya, anapanga plani, tandika. Watu wanatwanga huko, hela sio mchezo.
Mithali 29 nasoma mstari wa 2. Maandiko yanasema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua.